Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limeweka wazi mchakato wa usahihishaji mitihani ya kitaifa kupitia mfumo wa kidijitali utakaookoa takriban shilingi bilioni 30 zilizokuwa zinatumika kuwakusanya walimu katika vituo vya kusahihisha mitihani hiyo kama gharama za nauli, malazi na chakula, na kusisitiza sasa walimu watasahihisha mitihani wakiwa kwenye maeneo yao ya kazi. Ameeleza hayo NECTA imeeleza hayo alipozungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga kufahamu kwa undani juu ya ufanyaji kazi kwa mfumo huo ambapo umezinduliwa rasmi hivi karibuni.
Mfumo wa usahihishaji mitihani ya kidijitali ulioundwa na Baraza la Mitihani ya Tanzania hautuondoi sana kwenye mfumo wa asili wa usahihishaji. Ni mfumo ule ule umeundwa ukijaribu kuigilizia utaratibu wa usahihishaji uliokuwa ukifanywa kwenye mfumo wa manyo, yani mfumo wa usahihishaji wa mikono. Kama ni kwa mfano tuchukulie kwamba swali hili la insha lina kurasa 3, 4, 5. Litakuja kwake, atasahihisha aya kwa aya. Kama anaweka hapa hajasoma, hajaona kitu, anachukua alama pale juu kwenye skrini. Kama ni kosa akiweka pale, kuna pale kwenye skrini ya kompyuta kuna alama zote zimewekwa. Akisahihisha hilo swali, akilituma linaenda kwa mhakiki ambaye naye hamjui. Na hata yule mhakiki anaona limekuja la kuhakiki swali, hata limetoka kwa nani naye hajui. Linalokwenda kwa yule mhakiki litakuwa limesahihishwa kama alivyosahihisha yule mwingine wa kwanza, lina tiki na kosa na alama zake na nini. Sasa huyu mhakiki kazi yake yeye atapewa kazi moja tu, aamue anakubali, yani anakubaliana au anakataa. Akisema nakubaliana huyo mhakiki, hilo jibu hilo na alama hizo zinaenda moja kwa moja kwenye kanzidata ya baraza. Akisema nakataa, sikubaliani na usahihishaji huu, kanakuja kabox pale kanamwambia kwa nini hukubaliani, ili aeleze sasa, sikubaliani kwa sababu kipengele cha 3 hakustahili kupata, wewe umempa moja pale, hakuna kitu. Akishasema hivyo, akisukuma sasa hivi linarudi kwa yule aliyesahihisha mwanzo, akijiridhisha akasukuma, linaenda kwenye kanzidata ya baraza. Lakini upo uwezekano akapeleka kwa yule msahihishaji, baada akasema rekebisha hiki, msahihishaji akafika akasema mimi sirekebishi, naona ndo hivyo mimi nilivyoona.